E bwana, mambo vipi? Ni wakati mwingine bora zaidi wa kwenda kufahamishana zile taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kujiri, lakini pia kuweza kuchomoza kunako anga ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kusi uweze kusubscribe hapo katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe, kisha tatokea alama ya kengele. Tafadhali bonyeza kengele hiyo, hapo utakuwa umeweka njia rahisi kabisa ya wewe kupata taarifa zote za kimichezo kwa wakati sahihi, pasina kuhangaika kuku na kule ukitafuta taarifa za kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, ni kuzisogeza karibu na masikio yako. Karibu. E bana, kauli ambayo ninaweza kuitumia hivi sasa ni kwamba shirikisho la mpira barani Afrika imeweza kuvutiwa zaidi na nchi ya Tanzania, kwani tukumbuke project nyingi ama matukio mengi ambayo inahusisha shirikisho hilo la mpira hapa Afrika yamekuwa wakipendekeza kuyaleta nchini Tanzania, lakini raundi hii ama safari hii imekuwa tofauti zaidi kwa wasemaji wa vilabu viwili hapa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Ali Shaban Kamwe kutoka Young Africans, lakini pia Ahmed Ali kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao wameweza kutunukiwa cheo ama vyeo katika shirikisho hilo la soka hapa Afrika, na pia isitoshe tu wameweza kutunukiwa tuzo ya heshima kwenda kwao, kwani shirikisho hilo limeweza kuona kazi ambazo wamekuwa wakizifanya Ali Shaban Kamwe, lakini pia bila kumsahau Ahmed Ali. Sasa ni kipi hicho ambacho shirikisho hilo wameweza kuwapatia ama ni cheo gani ambacho wameweza kuwapatia wasemaji hawa wote wawili kutoka hapa nchini Tanzania, huku rais wa klabu wa virabu yote hapa Afrika Engineer Hersi Said naye akiweza kutia neno juu ya kauli hiyo ama uteuzi huo wa hawa watu wawili, hapa namzungumzia Ali Shaban Kamwe, lakini pia Ahmed Ali baada ya kuitwa katika makao makuu ya soka hapa Afrika, nazungumzia CAF, na kupongezwa na rais wa shirikisho hilo President Motsepe. Sasa taarifa ni kwamba rais wa shirikisho la mpira hapa Afrika CAF, President Motsepe aliweza kuitisha kikao na viongozi wenzake, lakini pia wajumbe wa bodi ya shirikisho hilo la mpira Afrika CAF, huku wakiwaalika wasemaji wawili kutoka nchini Tanzania Ali Shaban Kamwe, lakini pia bila kumsahau Ahmed Ali kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tukumbuke hivi siku za karibuni tulimshuhudia Ali Shaban Kamwe alienda nchini Morocco kwenda kushuhudia draw ya michuano ya CHAN hapa Afrika, lakini hivi punde pia tumeweza kumshuhudia msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali naye akiweza kualikwa kule nchini Katari katika mji wa Doha kwenda kushuhudia draw ya michuano ya shirikisho, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Lakini hivyo vitu vyote hivyo vinaashiria kuwa nchi ya Tanzania hivi sasa imekuwa kivutio kikubwa zaidi kwa mashirika mbalimbali, lakini pia kwa watu wakubwa kama President Motsepe na shirikisho la soka hapa Afrika, kwani tukumbuke siku za nyuma ama miaka ya nyuma kidogo tuliweza kumshuhudia rais wa shirikisho la mpira duniani FIFA Infantino akiweza kuhudhuria katika moja ya sherehe ya mechi kubwa ya African Football ambayo ilichezwa miaka iliyopita miwili, ambapo tuliweza kushuhudia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia klabu ya Ahly kutoka pale nchini Misri wakiwa wafunguzi wa michuano hiyo ambayo iliweza kufanyika hapa nchini Tanzania. Hivyo ni viashiria vinatosha kabisa kuthibitisha kuwa mashirikisho ya soka hapa nazungumzia duniani nikimaanisha FIFA, lakini pia shirikisho la mpira hapa Afrika CAF imekuwa vikivutiwa zaidi na maendeleo ya soka ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania. Lakini hivi sasa rais wa shirikisho hilo President Motsepe ameweza kuvutiwa zaidi na vijana hawa, namzungumzia Ali Shaban Kamwe, lakini pia Ahmed Ali ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa katika vilabu vyao vya Simba pamoja na Young Africans, ambapo tukumbuke hawa watu wamekuwa na ushawishi mkubwa katika vilabu vyao, lakini pia wamekuwa chachu ya maendeleo ya soka hapa nchini Tanzania, lakini pia hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Hebu shuka katika comment section na uniambie ni kitu gani ambacho CAF walikifanya kwetu nchini Tanzania na ukafurahishwa nacho.
Kwani tukumbuke shirikisho hilo la CAF hajaweza kuishia hapo, kwani tukumbuke wameweza kujenga project ya vijana kuendeleza soka la vijana kule Kigamboni likiwa chini ya shirikisho la soka la CAF, lakini wakiwa wanasimamiwa zaidi na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Hizo ni ishara tosha kuwa soka letu la hapa nchini Tanzania limezidi kusonga mbele na kupiga hatua kubwa, kwani hivi sasa ligi yetu ni ya nne katika ubora hapa barani Afrika, ikiwa ni ligi bora tano bora katika ligi hizo ambazo zimekuwa zikitajwa na mashirika mbalimbali, lakini pia kwa mujibu wa shirikisho la mpira hapa Afrika, nazungumzia CAF, nao hawakusita kuitaja nchi ya Tanzania kama nchi ambayo inaongoza ama inakuja vizuri katika nyanja ya kisoka. Bwana, yapi maoni yako juu ya taarifa hii ambayo inayohusu shirikisho la mpira CAF, lakini pia Ahmed Ally, lakini pamoja na Ali Shaban Kamwe kuweza kupewa nafasi mbalimbali katika shirikisho hilo la soka, kwani tumeshuhudia Ahmed Ally akishuhudia draw ya michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia tulimshuhudia Ali Shaban Kamwe naye akiweza kuhudhuria draw ya michuano ya CHAN ambayo ilifanyika kule nchini Morocco, ambapo watu hao wote waliweza kualikwa na shirikisho la mpira Afrika chini ya Rais President Motsepe ambaye ndiye kiongozi wa shirikisho hilo la mpira. Lakini pia rais wa vilabu vyote barani Afrika ameweza kuwapongeza vijana hao, na mzungumzia Ali Shaban Kamwe, lakini pia Ahmed Ally kwa kupata nafasi hizo na kuipeperusha bendera vyema bendera ya Tanzania katika nyanja ya kimataifa. Bana, yapi maoni yako juu ya taarifa hii? Usisahau kusubscribe, acha maoni yako. Hadi wakati mwingine, bye bye.